Acheni kusema mimi siendi kwenda kuihubiri Injili ya Chadema kwa sababu naogopa diwani ataniona. Diwani ana mbingu ya kukupeleka? Mbunge ana mbingu ya kukupeleka? Ni kweli watu walirudi nyuma, labda walitamani kuja kusikia sauti ya Aida. Sauti ya Aida imekuja hapa, kuna watu wanaogopa eh. Na kuna watu hapa wanawaza kwamba nikitoka sijui kama watakuwa wananiona, watakuja waniulize kwamba ulienda kufanya nini, kikao kilikuwa kinahusu nini. Kwa nini unampa hiyo nafasi ya kuuliza who are you? Wewe ni nani mpaka unaniuliza haya maswali mimi? Ulinipa nauli ya kwenda kwenye kikao kwa Mwaitalako, ulinipa nauli? Kwa nini akuulize? Mbona humuulizi kikao chenu kilikuwa kinahusu nini? Na nyinyi wa baba, unaruhusuje mwanaume mwenzio ambaye akuzidi kwa chochote akusaidii kula, aje akupige mkwala? Tena unajua anakaa mle na nyumba yangu inamzidi. Mwingine muhuni tu. Kwamba wewe unajifanya uko busy sana na Chadema wewe. Tadina wewe. Wewe bwana umetoka wapi sasa? Nilikuwa tu hapo, mimi nilikuwa napita tu, umesharuhusu kwamba kumbe huyu unaweza kumuonea. MKIENDELEA na uoga huu mtaongozwa na wahuni mpaka Yesu atakaporudi. Wahuni kabisa, yaani wazi kabisa ukisema huyu ndo atakuwa diwani huyu, atakuwa diwani. Atakuwa diwani kwa sababu ya uoga wako. Na kama unafikiri kwamba mimi atanisaidia nini hata nisipochagua diwani. Wewe unazaa, una watoto, una wajukuu, au watoto watakuwa anaingia mshenzi mmoja asema hivi, kuanzia leo wanawake wote waondoke hapa. Wanaenda kulala sehemu fulani. Mtaogopa kwa sababu mmejenga kizazi cha uoga. Ataingia atamlisha wake zenu. Kwamba jamaa leo ulali huko. Unaondoka na jamaa anaingia analala na mke wako. Nataka niwaambie wanaume wa Ilemba, kuna raha kuwa na mwanamke ambaye ni kamanda mwana Chadema. Kama mjui. Mimi na katoto kadogo kana miaka 10 sasa hivi. Kija pale nyumbani anajua mama yake mkubwa. Kija pale nyumbani ukagonga geti, yeye ndo atatoka kwanza aje pale. Anafungua mlango mdogo. Shikamoo, marhaba, ujambo, sijambo. Anakwambia mimi naitwa Neema, wewe unaitwa nani? Inabidi ujitambulishe. Atakwambia humu ndani baba yangu, mama yangu wote nyumba nzima si ni Chadema, wewe ni chama gani? Anakuuliza maswali hapo getini. Alafu kadi unavyomjibu anakutazama. Baada ya hapo kimwambia nilikuwa namtafuta mheshimiwa. Sasa mheshimiwa nani? Mheshimiwa baba, mheshimiwa mama. Ulikuwa unamtafuta mheshimiwa gani? Sema mheshimiwa Aida, anasema alitoka. Mheshimiwa Aida alitoka. Anaangalia anakusema alitoka. Kwa hiyo akija nimwambiaje au mpigie simu? Anakutazama kwamba wewe umehusiana kwenda mama yangu wewe. Ukimwambia kwamba basi sawa, akisema sawa, anafunga geti. Akiingia ndani anasema kuna mtu alikuwa anakutafuta, nimemwambia haupo. Kwa sababu hajakuelewa. Yaani maelezo yako hujanyooka. Kwa huwezi kuingia ndani. Mtoto ana miaka mingapi?